Haya msikilizaji, pamoja na mengine mengi, utasikia chama kikuu cha upinzani Zanzibar kimeamua kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa.
Maamuzi haya yamefanywa kwa umakini mkubwa sana kuwashirikisha wananchi ili kupata maoni yao, hasa wanachama wetu wanaotoka katika maeneo ambayo yameshuhudia madhira makubwa sana katika uchaguzi huu.
Wadadisi kuhusu hilo wanasemaje?
Lakini kitu cha msingi kinachoangaliwa hapa ni ustawi wa Zanzibar na kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine.
Na katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Rais Tshisekedi atangaza kuvunja ushirikiano unaounda vyama vinavyounda serikali. Msikilizaji, kama ilivyo ada ya matangazo hayo, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu yasikilize, alafu tumia ukurasa wetu wa Facebook lakini pia na Instagram. Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi jana amemteua mwanasiasa wa siku nyingi kutoka chama cha upinzani ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais, saa chache tangu kamati ya ACT Wazalendo ilipoazimia kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa visiwani humo. Uamuzi wa ACT Wazalendo umetolewa miezi kadha tangu kufanyika kwa uchaguzi wa visiwani Zanzibar, ambao upinzani ulidai kwamba ulitawaliwa na udanganyifu na kukataa kuyatambua matokeo. Mwenzangu Rashid Chilumba amezungumza na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu, na kwanza amemuuliza uamuzi huo unamaanisha chama hicho sasa kinayatambua matokeo ya uchaguzi wa serikali visiwani Zanzibar?
Jambo la kuzingatia ni kwamba ACT Wazalendo si kwamba tunaondosha madai yetu kuhusu mapungufu makubwa ambayo tumeyaripoti na kuyalalamikia katika mchakato mzima wa uchaguzi.
Kabla huja kwenda mbele Bwana Shaibu, kuna swala la madai na kutotambua matokeo. Ninachouliza ni kwamba sasa mnaitambua serikali iliyo madarakani visiwani Zanzibar?
Hoja ya msingi ni kwamba tunafahamu baadhi ya wawakilishi wetu, tunafahamu matokeo tuliyopewa ya urais wa Zanzibar sio tuliyostahili. Hilo tunalifahamu. Na mimi nadhani swali haliwi kutambua ama kutotambua, kuhalalisha ama kubatilisha. Suala linakuwa ni namna gani unaweza kusonga mbele.
Mnasonga vipi mbele Bwana Ado Shaibu, ama mnaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa msingi gani, katika wakati ambako wiki chache zilizopita viongozi wenu na wafuasi wenu walikabiliwa na kile chama chenu chenyewe kilikiita ukatili wa vyombo vya dola na uchaguzi usio halali?
Asante sana. Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba maamuzi haya yamefanywa kwa umakini mkubwa sana na yamefanywa baada ya tafakuri mzito ambayo imehusisha pia kuwashirikisha wananchi ili kupata maoni yao, hasa wanachama wetu wanaotoka katika maeneo ambayo yameshuhudia madhira makubwa sana katika uchaguzi huu. Na kwa kweli jambo ambalo limetupa moyo katika kufanya maamuzi haya, hata yale maeneo ambayo madhira yamekuwa makubwa, hasa katika kisiwa cha Pemba, wananchi wameona hii ndio njia hasa ya kuchukua. Na tunachukua.
Kwa hiyo tafadhali kidogo, kwa hiyo unataka kuniambia watu walioumizwa kisiwani Pemba, watu waliopoteza jamaa zao kutokana na madhila ya uchaguzi, wamewaambia ninyi viongozi wa ACT Wazalendo mjiunge na serikali visiwani Zanzibar?
Hakika, jambo ambalo wananchi wamelisisitiza katika maeneo hayo ambayo tumezungumza na wananchi, isiwe kwamba tunaingia ili mradi tunaingia, iwe tunaingia kwa malengo maalum. Na hiyo tunaingia,
Ambayo ni yapi Bwana Ado Shaibu?
la kwanza tunataka haki za watu waliouawa, haki za watu walioumizwa. Tuhakikishe kwamba tunaunda tume maalum ya kuchunguza masuala haya ili kuhakikisha kwamba watu walioyatenda wanafikishwa katika mkondo wa sheria na haki inafanyika. Na mawili mengine ni tunataka mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa vyombo vya idara maalum pale Zanzibar. Tunafahamu habari ya vikosi ni ajenda kubwa sana pale, watu wengi wameumizwa kutokana na matendo ya vikosi hivi maalum. Na la tatu na la mwisho ni kuhakikisha kwamba unafanyika mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi Zanzibar ili kurejesha imani ya wananchi juu ya uwepo wa uchaguzi huru na wa haki.
Ni katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu Alipozungumza na Rashid Chilumba. Na baki katika suala hilo hilo la chama hicho kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar kwa njia iliyosababisha utata, lakini najikita kwenye kufuatilia siasa za Zanzibar. Hapa anazungumza na Said Miraji, mchambuzi huyu akiwa Dar es Salaam. Nilimhoji ana mtazamo gani,
Kwamba kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa si suala la mwaliko wa Chama cha Mapinduzi wala si suala la matakwa ya chama chochote cha siasa. Ni matakwa ya Wazanzibari walioandika katiba ya mwaka 2010 wakaipigia kura ya maoni. Kwa hivyo unaweza kuingia serikalini hali ya kuwa bado msimamo wako na madai yako ya kwamba uchaguzi haukuwa huru na wa haki yakawa yapo pale pale. Hata tuseme mwaka 2010 Maalim Seif alipotangaza kumtambua Amani Abeid Karume na wakashiriki naye kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na Dr. Mohamed Ali Shein na wakashiriki naye katika serikali ya umoja wa kitaifa. Si kwamba CUF waliridhika na kila kilichofanyika katika uchaguzi ule, lakini waliona njia ya hekima zaidi, njia ya busara zaidi ni kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na Dr. Mohamed Ali Shein.
lakini sasa hawajaitambua serikali hii.
Hawajatoa tangazo hilo, lakini tangazo hilo lilitoa ni kwamba wanaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na ndio maana nikasema kutambua serikali ni jambo jingine na kuingia kwenye serikali kwa sababu katiba inawapa ruksa ya kufanya hivyo ni jambo jingine.
Wengine wanadhani kwamba hiki kilichofanyika ni sawa na kusema kwamba ukishindwa kupambana naye basi ungana naye.
Sio kwamba wameshindwa, lakini tujiulize faida na hasara. Nyuma mwaka 2010 waliingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, ilionekana mazingira yaliyokuwepo pamoja na ushindani wa kisiasa uliokuwepo, lakini bado palikuwa kuna mambo angalau wanaweza kucompromise, kwa sababu wote wako katika serikali moja, wanakaa wanajadili kwenye Baraza la Mapinduzi, wanajadili kwenye Baraza la Wawakilishi na kwingineko.
Kuna kesi kadha wa kadha ambazo ACT walikuwa wakilalamika kwamba kumefanywa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na utawala uliopo, na sasa wanakwenda kuwa sehemu ya serikali. Kesi hizi zina nafasi gani?
Kama zimepelekwa ama hazijapelekwa linakuwa bado ni suala la vyombo vya sheria. Lakini kama unakumbuka siku za nyuma, zipo kesi ambazo zilifunguliwa watu walipokubaliana katika mambo ya kisiasa, kwa sababu zilionekana ni kesi za kisiasa, zikawa zinatolewa maelekezo ya namna gani zinaweza kumalizwa ama kufutwa kwa serikali kusema labda pengine wanazifuta anda ile wanaita nolle prosequi, kwamba hawana interest na hizo kesi. Lakini pia suala la kukiuka taratibu za kisheria ni suala moja, na suala la matakwa ya kisiasa ni suala la pili. Na hata hiyo serikali yenyewe inayokuwepo madarakani wakati mwingine hiyo watu wanakuwa wanakiuka sheria na inawashughulikia na wakiwa ni watendaji wake. Haya mambo yatatoa mwanga mpya, lakini kama kuna mambo ni ya kijinai yatabaki na ujinai wake na yanaweza akawa proceeded mahakamani, na kama wakiona yanahusiana labda pengine yana political interest wakakaa wakayamaliza. Lakini kitu cha msingi kinachoangaliwa hapa ni ustawi wa Zanzibar na kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine.
Ni mchambuzi wa siasa za Zanzibar Said Miraji nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.